Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa majibizano yanayozidi kuendelea kati yake mtoto wake Rais Kaguta Museveni ambaye ni Jenerali Muhoozi na taifa la Marekani. Mtazamaji wangu, hatua hii itaweza kufanya taifa la Uganda ama uongozi ulioko madarakani hivi sasa unaozidi kuongozwa naye Jenerali Kaguta Museveni wakaweza kujutia pakubwa. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, natumai unafahamu kwamba taifa la Marekani ni super kulinganisha na nchi ya Uganda ama taifa la Uganda, ambapo hivi sasa inazidi kuonyesha wazi ya kwamba taifa la Marekani halitaweza kumaliza muda wao kujibizana na uongozi ulioko madarakani huko Uganda, uongozi huu ukiendelea kuongozwa naye Rais Jenerali Kaguta Museveni pamoja na kijana wake ambaye ni Jenerali Muhoozi, ambaye kwa njia moja ama nyingine ameonekana kuwa mstari wa mbele kuendelea kurushiana maneno na mataifa ama taifa hilo la Marekani, akimlenga ama akituma ujumbe wa moja kwa moja kwake Trump, jambo ambalo linazidi kuibua maswali mazito katika mitandao ya kijamii ya kwamba uwezo wa taifa la Marekani huwezi kuwa kulinganisha na taifa la Uganda. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hii inadhihirisha wazi kwamba zoezi la uchaguzi wa mwaka 2026 ulioweza kufanyika nchini Uganda, dalili tosha ya kwamba kwa njia moja ama nyingine ukweli aliyoweza kuuzungumza Mheshimiwa Bobi Wine ambaye aliweza kuwa mpinzani mkuu wake Rais Kaguta Museveni inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo kwa njia moja ama nyingine uongozi ulioko madarakani huenda ukaweza kupoteza nafasi hiyo, huku Bobi Wine akiweza kuchukua nafasi hiyo. Nitaweza kukupa sababu kwa nini hatua kama hiyo itaweza kufuatia. Tumeshuhudia kile ambacho kimeweza kuagizwa na Marekani ya kwamba Jenerali Muhoozi aweze kujiwasilisha katika Seneti ya huko Marekani. Mtazamaji wangu, hii ni dalili mbaya kwake Rais Museveni. Hii inazidi kudhihirisha wazi kwamba kweli kuna vurugu na vita vya kisiasa vinavyozidi kuendelea, ila swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa wale wanaozidi kupinga na kukosoa uongozi ulioko madarakani haina haki kabisa katika swala za haki za binadamu, na ndipo ambapo Donald Trump na uongozi wake mzima huko Marekani unaona sio vyema kwa swala la ukiukaji wa haki za binadamu. Kisa na maana, Bobi Wine ni mpinzani wake Kaguta Museveni. Jambo hili linazidi kuonyesha na kubaini wazi kwamba huenda tukaweza kushuhudia kesi nzito ambayo itaweza kufunguliwa dhidi yake Rais Museveni ama kijana wake ambaye ni Jenerali Muhoozi. Kwanza kabisa, sote tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais Museveni anafahamu kile kinachozidi kuendelea kushuhudiwa chini ya uongozi ama katika nafasi aliyoweza kumkabidhi kijana wake ambaye ni Jenerali Muhoozi. Hivyo basi, swala ama kile anachozidi kukifanya Jenerali Muhoozi huenda kikaweza kufanyika kwa muda, ila sio kitu cha kudumu. Hii ni wazi ya kwamba Jenerali Muhoozi kuendelea kujibizana na uongozi wa Marekani huenda kwa njia moja ama nyingine tukaweza kushuhudia uongozi wa Marekani kutuma kikundi ama maafisa wa polisi ama kijasusi ama kundi la maafisa wa polisi la aina yoyote ile kwa ajili ya kujaribu kuzuia swala linalozidi kushuhudiwa nchini Uganda. Kwanza kabisa, sote tunafahamu kwamba hivi sasa katika uchaguzi wa mwaka 2026 idadi kubwa ya wananchi wa Uganda waliweza kuwa na nia ya kufanyiwa mabadiliko kwa uongozi katika taifa hilo, ila sote tunafahamu ya kwamba matukio yaliyoweza kushuhudiwa katika zoezi la uchaguzi mkuu, moja kwa moja aliyekuwa akitarajiwa kushinda katika nafasi hiyo aliweza kuwa wapinzani wake Mheshimiwa Kaguta Museveni. Mtazamaji wangu, hii inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo Hata kipindi na wakati ambapo Marekani iwapo taweza kuwasili katika taifa la Uganda na moja kwa moja taweza kuulizwa iwapo ama hata sio kuulizwa ila kuonyeshwa jinsi gani ambavyo ni sawa kwa uongozi ulioko madarakani kufanya zoezi lipi na lipi na yapi sio ya kufanyika. Basi kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuchoshwa na uongozi wake Rais Kaguta Museveni, mtazamaji wangu, itaweza kuwa nadra sana kwa wananchi wa Uganda kukubali kuendelea kuongozwa naye Rais Museveni. Hii inazidi kuonyesha kwa kile kinachozidi kufanywa na mtoto wake Mheshimiwa Rais Museveni, jambo ambalo wengi wanazidi kulilaani, wengi wanazidi kuchukizwa na kile kinachozidi kufanyika. Mtazamaji wangu, watu ambao wapo katika taifa lao ndio wenye nchi na wana uhuru wa kila aina yoyote ile. Kwanza, kuchagua kiongozi ambaye wanayezidi kumtaka. Pia wangependa kwa njia moja ama nyingine nchi iweze kuongozwa katika mwelekeo sio wa kidikteta, bali mwelekeo ambao utaweza kusaidia nchi iweze kusonga mbele kiuchumi. Pia kwa njia moja ama nyingine, nchini Uganda ni nchi ambayo imeweza kujaliwa na kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi ni nadra sana kusikia ya kwamba taifa la Uganda limeweza kuchukua aidha vyakula kutoka katika mataifa ya kigeni, hata katika mataifa ya Amerika. Na ndipo ambapo tunashuhudia hivi sasa kile anachozidi kukizungumza sana kijana wake Mheshimiwa Rais Museveni ambaye ni Jenerali Muhoozi. Anazungumza mengi kwa kuwa anafahamu kwamba hawategemei misaada ya vyakula katika mataifa ya Marekani ama katika taifa lolote lile, na hii ndiyo ambayo inazidi kumpa kiburi kijanake Rais Museveni. Ila ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, kuna baadhi ya vitu kama madawa ambapo ni muhimu sana katika sekta ya afya lazima yaweze kutoka katika mataifa ya kigeni. Hii ikizidi kudhihirisha wazi ya kwamba iwapo kama kweli Rais Trump hataweza kupeleka kikosi chochote kile cha maafisa wa polisi nchini Uganda, basi huenda akaweza kususia kupeleka dawa katika nchi ya Uganda, jambo ambalo litaweza kuathiri pakubwa idadi kubwa ya watu. Ila kwa kuwa uongozi wa Marekani usingependa hivyo, ungependa uweze kukabidhiana na wale wanaozidi kuwakosoa na kuwafanyia kinyume na jinsi ambavyo wanazidi kupendekeza na hata kwengine kulazimika kuwaagiza. Moja kwa moja huenda tukashuhudia siku chache zijazo kijana wake Rais Museveni akiweza kufuatwa huko nchini Uganda, aweze kukamatwa na aweze kufunguliwa mashtaka, kwani kila kitu kipo katika mitandao ya kijamii. Mbaya kabisa, mataifa ya kigeni hayafurahishwi kamwe na yale yanayozidi kufanyika kipindi na wakati ambapo uongozi ulioko madarakani utaweza kuutumiwa barua ama jumbe ya aina yoyote ile. Kijana wake Rais Kaguta Museveni ambaye ni Jenerali Muhoozi anachukua jukumu hilo kurusha maneno makali, hata kuwa tayari kwa njia ya kivita ama kuwa tayari kupimana nguvu na taifa la Marekani, jambo ambalo linaonyesha dalili mbaya kwake Rais Kaguta Museveni kwa uongozi wake anaozidi kuita uongozi wa awamu ya mwisho katika taifa hilo la Uganda. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na sakata nzima linalozidi kuendelea kati ya mtoto wake Rais Kaguta Museveni ama Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni Jenerali Muhoozi pamoja naye Rais Donald Trump. Je, vita hivi ni nani ambaye ataweza kuibuka kuwa mshindi ama anachozidi kukifanya mtoto wake Rais Kaguta Museveni ataweza kukijutia? Moja kwa moja tunafahamu uwezo wa mataifa haya mawili kulingana na jinsi ambavyo anazidi kutegemewa. Mtazamaji wangu, ingekuwa vyema iwapo kijana wake Rais Kaguta Museveni asingeweza kuendeleza kile ambacho anazidi kukifanya hivi sasa dhidi ya taifa la Marekani, hasa akimlenga Donald Trump. Ila Muhimu kabisa ni wewe hapo mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.